Masikitiko makubwa ni kwamba kuna watu ambao watenda matendo mema lakini hawayapatii chochote kwa sababu ya nia zao. Wako watu sampuli hiyo. Asemekaniwa bwana mmoja alikuwa akiadhini msikitini, yeye ndo mwadhini mkubwa pale, na mbele ya ule msikiti kuna nyumba, hapo kuna mwanamke yeye amtaka, na hakuona njia yoyote ya kumfikia na kumpata ila ni kuitumia ile adhani anayoadhini yeye. Spika zimeelekea huko kwenye nyumba, anapopiga ile adhan sauti yuwaichonga. Lengo lake yeye ni kwamba hii sauti mimi nakuchongea wewe, basi nkubali. Kila akiadhini atapiga adhana hii ya dhuhuri, alasiri atakwenda sauti nyingine, magharibi atakwenda mahadhi mengine, ili mradi tu. Na akawa kila akiadhini yeye hutoka akaanza kwenda kuizunguka ile nyumba, yosikizia habari kwa semwaje, wamesikia ujumbe tulotuma ama hawakusikia. Kwa kila kiadhini yeye huenda akaizunguka ile nyumba kusikiza taarifa. Bahati mbaya sasa, kila akipita yamsikia yule mwanamke yule yule anayemtaka, yosema, huu msikiti wetu una muadhini mwenye sauti mbaya sijapata kuona. Amsikia yule mwanamke, simpendi, tamani afutwe kazi, tuletee muadhini mwingine, sauti paka ya kushtua. Yule bwana hujiambia, bado sijakubaliwa mimi, lakini hakuna neno, tutapatana alasiri. Alasiri akiingia pale katika adhana anza kuipiga kweli kweli ile adhana, manake ataka habari ifike. Akifika habari vile vile mbaya. Hali iliendelea namna hiyo kwa muda. Siku katika masiku amekwenda upande wa chooni, yuwajisaidia haja ndogo, yuwakojoa. Baada ya kukojoa mwenyewe aje zake, aje adhini. Na misikiti ya zamani kule nyuma, sehemu ya kutawadha nje ya msikiti kwa nyuma, huwa kuna visima ambavyo huwa vinavutwa maji, alafu kumetengenezwa njia ya kitiwa kwa kule nyuma, yanaingia birikani hapo kabisa. Birika liko huko mwisho kabisa, kisima nyuma hapo ya msikiti, maji yanaingia, watu wanapata kutawadha, na vyoo viko kwa hapo hapo. Sasa yule mwanamke uko huko kwenye kisima achota maji, yule bwana uko hapo chooni, lakini hajui kwamba yule mwanamke uko hapa nyuma kisimani. Sasa yeye achota maji pale, akawa nguruma nguruma pale ndani ya choo, nguruma nguruma, lakini mgurumo unaofanana na adhana, nguruma nguruma adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yuko chooni. Akimaliza kaja kadhini, akaenda kuipitia ile nyumba, akasikia kashfa zile zile, kisha akasikia maneno ya ziada. Kamsikia yule mwanamke asema, leo bwana nilipokuwa kule sehemu za kule kwenye kisima, nimesikia mtu area hizo ana sauti nzuri ya kuadhinia. Yule bwana si huyu wetu huyu, ana sauti nzuri yule, natamani afutwe huyu awekwe yule, na ni huyo huyo. Yule bwana akaona, kumbe mimi sauti yangu ni nzuri, lakini mpaka niwe wapi? Chooni. Kuna nini? Kama ni hivi atanikubali tu, atanikubali. Watu waisikia adhana ile swala ya mbele, wamtafuta mwadhini hawamuoni. Yu wapi huyu anayeadhini? Asijakaanza kuangalia ule wetu hapa. Jamaa akasema ni huyu. Sie. Huyu wetu yuadhini apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wetu akina Jumaa. Watu wakimtafuta yu wapi? Yuko chooni. Adhinia huko. Lengo lake ni hili tu, ampate nani? Mwanamke. Kuna thawabu zozote anazopata mtu? Ndio pale tukasema mtu aweze akawa yuko katika ibada miaka na mikaka hapati kitu, kwa sababu tu ya nini? Nia yake hajaiweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.